Okay, uhali gani mtazamaji na msikilizaji wa M1 TV, nakupenda sana na ninatamani kukupa habari mbalimbali, habari moto moto ambazo kila wakati, kila wasaa unatamani kuzisikia. Ni hapa hapa M1 TV, M1 TV ambayo inakupa nafasi ya kupata habari za burudani, habari za kusisimua kabisa kabisa. Wewe ambaye unapenda kuitazama M1 TV utakuwa ni mshahidi wangu mkubwa kabisa ambaye unaona kile ambacho ninakuletea kila wakati, kila wasaa hapa hapa. Kikubwa ili habari zangu zinapokujia uweze kuzipata kwa mubashara kabisa, nikwambie kwamba usisahau kusubscribe na kulike ili uweze kuzipata kila wakati pindi tu ambapo zinakujia, unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kujua kile ambacho nimekuandalia hapa kila siku. Kikubwa ni kwamba wewe endelea kuwa mdau wangu, endelea kunisapoti, endelea kudondosha comment, endelea kubonyeza alama ya kengele ili mambo yaweze kwenda kwa uzuri kabisa. Langu jina ambaye nakuletea taarifa hizi mara kwa mara si mwingine bali ni Mickness Ngasu Ningambazi. Na sauti hii ambavyo unaisikia ni sauti moja tu kama nyingi vile, lakini ni sauti moja tu kabisa mubashara kabisa ambayo inakuletea matangazo haya moja kwa moja. Na siku ya leo wale wenzangu na mimi, wale ambao ni watu wazuri kabisa kwa ajili ya kulitazama soka, kwamba kwenye michezo kuna nini, uwanjani kuna nini, filimbi inapigwa wapi, goli linafungwa wapi. Siku ya leo nina habari njema kwa ajili yako, nina habari mpya kwa ajili yako. Hakikisha kwamba unanifuatilia ili uweze kujua kwamba siku ya leo katika habari mbalimbali za kimichezo na burudani nimekuandalia kitu gani. Na hivi punde hapa nikiwa ninatazama tazama, ninaona taarifa rasmi kabisa ikiwa inahusu mechi ya Yanga na Simba kupigwa Juni 25, 2025. Hiyo ni taarifa mpya kwako kabisa ambayo ulikuwa hujajua nini ambacho kinaendelea kwa sasa kati ya mechi ya Yanga na Simba, watu mapacha hawa kabisa, mapacha kabisa hapa mechi za nyumbani. Rasmi kabisa mechi ya Yanga na Simba kupigwa Juni 25, 2025. Ili uweze kuzipata kwa uzuri kabisa ni kwambini ni hapa hapa M1 TV ndivyo ambavyo unapata kila kitu kabisa kabisa. Na taarifa hii ninakuletea kama ifuatavyo kwamba bodi ya ligi kuu ya Tanzania TPLB imesogeza mbele mchezo wa watani wa jadi namba 184 kati ya Yanga na Simba ambao awali ulipangwa kuchezwa Juni 15, 2025 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Hapo tunaweka kituo kwamba mchezo huu ulikuwa umepangwa kuchezwa Juni 15, 2025 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini kwa sasa mechi hiyo itapigwa Juni 25, 2025 katika uwanja huo huo kuanzia saa 11 jioni. Aidha, kupitia taarifa ya TPLB imezitaka klabu zote mbili zipate maandalizi mema kuelekea pambano hilo linalosubiriwa kwa hamu. Hili ni pambano ambalo lilikuwa linasubiriwa kwa hamu, na vile vile wapo wengine ambao hivi sasa walikuwa wamepanga zaidi, walikuwa wameshaweka mipango zaidi kwa ajili ya kuisubiria mechi hii ambayo ilikuwa inapigwa tarehe 15, tarehe 15 kesho kutwa hapa, lakini imeahirishwa kutokana na taarifa rasmi kutoka katika bodi ya ligi kuu Tanzania TPLB ambayo haina kupingwa kabisa, kwa sababu ukiona hivi jua kabisa dabi ya Kariakoo kuchezwa Juni 25, yani imepitishwa kwa uzuri kabisa, ili wewe mwanamichezo kama ulikuwa umejiandaa tarehe 15 siku 10 mbele kwa ajili ya maandalizi mapya tena kwa ajili ya mchezo huu tena wa dabi. Nikwambie kwamba ili uweze kupata kile ambacho kina Mwendelezo zaidi katika taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani. Usipange kuacha kusubscribe na kulike ili uweze kuzipata taarifa hizi mubashara kabisa. Nimejipanga kwa uzuri kabisa kuhakikisha kwamba msikilizaji na mtazamaji wa M1 TV unapata kile ambacho unatamani kukisikia, unapata kile ambacho unatamani kukisikia kila wakati. Ninajua kabisa lipo job la watu wengi zaidi ambao wanapenda kusikia zaidi kuhusiana na taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini hapa wewe ambao uliweka maandalizi yako safi kabisa kwa ajili ya mchezo huu, umeshajua kabisa kipi ambacho kitajiri ile tarehe 25 mwezi huu. Sio mbali sana, lakini ni mwezi huu. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba endelea kuweka maandalizi yako vizuri kabisa ili uweze kuleta maandalizi mazuri katika mchezo huu. Kikubwa endelea kunifuatilia ili kitakachotokea tena mimi nikuletee hapa moja kwa moja. Mambo ni poa kabisa. Nikushukuru kwa wewe ambaye ulibaki na mimi kuanzia mwanzo hadi mwisho, kuhakikisha kwamba taarifa hii unaipata kwa uzuri kabisa. Langu jina ni Meekness Ngasu Ningambazi wa M1 TV. Kwanza kama hujasubscribe hapo, ni kusihi gusa hapo alama ya kengele. Alafu pia kama huja comment, andika comment yako hapo kuhusiana na taarifa hizi. Kama bado huja like, ni kuambie kwamba angalia hapo like kabisa ili uweze kufurahia mubashara kabisa kuhusiana na huduma za habari mbalimbali ambazo ninakuletea hapa kila muda, kila wakati. Mimi niko pamoja na wewe. Ninakupenda sana mtazamaji wangu, kwa sababu bila wewe mimi si kitu. Big up sana ambayo unaendelea kunifuatilia. Nikutakie usiku mwema na wakati mwema wa vipindi vingine ambavyo ninakuletea hapa hapa ndani ya M1 TV. Bye bye.